Hii ni sehemu ya mwisho, sehemu ya 5 ya hii simulizi inayoitwa Chaguo Langu Ni Wewe. Katika sehemu iliyopita ni pale ambapo bidada Shamsa alikuwa amemuomba Jongo aweze kukubali ombi lake la kuweza kuishi pamoja, yani waishi wote. Je, Jongo atakubali? Na vipi ndoa ya Jongo na Shamsa itafanikiwa? Hatujui. Karibu basi katika sehemu hii ya 5 na sehemu ya mwisho simulizi inayosimuliwa kwako nami msimulizi Uncle J. Nisikilize Jongo. Hamna mtu yote anaweza kututenganisha mimi na wewe. Sawa? Basi naomba kuanzia sasa tuishi pamoja nyumbani kwangu. Shamsa alisema kwa kujiamini mno. Halikuwa wazo baya wala gumu kwa Jongo, kwani alikubali mara moja. Shamsa hakuwa na kinyongo. Alimpeleka Jongo nyumbani kwao. Wakaagana kwamba watakutana siku inayofuata, na kisha yeye Shamsa aliweza kurudi nyumbani kwake. Shamsa alipofika nyumbani kwake alimkuta Abdul. Shamsa alishangaa sana. Hakujua afanye nini kwa wakati huo. Hata alipomsalimia hakuitikia. Baada yake alipokea lawama kutoka kwa Abdul. Shamsa alishangaa, Abdul akiwa na hasira akidai kwamba eti amemsaliti kwa kutembea na mwanaume kipofu, wakati wameshakubaliana waanze kuwa marafiki kisha ndo uchumba utafuata. Shamsa alimsikiliza sana Abdul, kisha akamwambia pole yake. Pole yake kwa kupoteza muda, kwani kipindi chote alikuwa na mpenzi aliyekuwa akimtafuta kwa muda mrefu sana, sasa ameshampata. Abdul alipoambiwa hivyo alikuja juu juu ghafla na akapinga maamuzi ya Shamsa. Shamsa alipomwona Abdul yupo kwenye hali hiyo, naye hasira zikamjaa, akamtaka ampe funguo yake ya nyumba, kwani mwenyewe ameshampata mchumba wake kwa siku nyingi na kesho anakuja kuhamia nyumbani hapo, tena wataishi pamoja. Abdul hakuwa na namna. Alitoa funguo kwenye mfuko wake wa shati lake na kumpatia Shamsa bila hata kuonyesha dalili yoyote kama alikuwa anazo nyingi. Alikuwa nazo zaidi ya moja. Kisha akaondoka kwa hasira mno. Shamsa alimsindikiza kwa macho hadi mlangoni, kisha akapotelea gizani. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, Shamsa alienda kumchukua Jongo nyumbani kwao. Alipofika alikaa mpaka mchana. Walikuwa wanaongea mambo mbalimbali na mama Jongo. Ilipohitimu saa 10 za jioni, Shamsa na Jongo waliagana na mama Jongo kisha kuanza safari ya kurudi nyumbani kwa Shamsa. Siku hiyo Jongo na Shamsa walikuwa ndani ya nyumba ya Shamsa. Walikuwa watu wenye furaha, na hata walipotembelewa na ndugu na jamaa waliona sahihi kabisa kuwa wawili hao waliishi na furaha kupita kiasi, na mama yake Shamsa tu ndiye aliyekuwa hana furaha na mahusiano ya mwanaye hata siku moja. Hakumpenda Jongo. Siku moja Bi Ramla na kijana Abdul aliyekataliwa na Shamsa walipanga kuonana sehemu ili wajenge juu ya harusi inayotaka kufanyika kati ya Shamsa na Jongo. Wayajenge. Walipokutana, mama Shamsa hakuwa na amani hata kidogo. Alianza kumwambia kile kilichokuwa kinamtatiza. Akasema, tufanye nini? Kwa sababu mimi sipo tayari kuona mwanangu anaolewa na yule kipofu. Hata mimi mama sipo tayari kumkosa na kumpoteza Shamsa kirahisi namna hii. Nampenda sana binti yako, ila ujue tu. Sawa, ndio maana nimekuita hapa tuyajenge nini cha kufanya. Ikiwezekana kumuua Jongo itakuwa ni vizuri sana. Hapo sasa umenena kijana wangu. Ndio maana nakupenda. Mimi napenda vijana wakakamavu kama wewe. Ila tu kama huyu kinyago huyu akishauawa, najua Shamsa hatokubali kuolewa na wewe kwa sababu ameshajua mahusiano yangu ya mimi na wewe. He? Unasemaje? Shamsa amejuaje? Umemwambia au? Sijamwambia. Ila ametuona tulichokuwa tunafanya tukiwa chumbani. Lakini haitakuwa tatizo.
Nitafanya kila njia niwe naye. Sasa tuzungumze kilichotuleta. Ni kwamba Shamsa atasafiri hivi karibuni kikazi. Hivyo itakuwa ni nafuu kumteka Jongo, na nitampigia simu usiku kumwambia kwamba naumwa. Lazima atatoka na kumwacha Jongo peke yake. Hapo itakuwa ni vizuri zaidi. Bi Ramla alisema. Wakakubaliana na kuagana na kupanga kuonana siku nyingine. Siku ya Jumamosi majira ya saa 7 za usiku, Shamsa na Jongo wakiwa wamelala hawana hili wala lile. Ghafla simu ya Shamsa ikaita. Walishtuka haraka. Shamsa alichukua na kuangalia mpigaji alikuwa ni mama yake. Akapokea na kuiweka sikioni. Simu upande wa pili ilisikika mama yake akidai na kulalamika ya kwamba amezidiwa ghafla na anataka msaada wa kupelekwa hospitalini. Shamsa alitoka usiku, hakuona haja ya kumsumbua. Hakutaka kumwamsha Jongo sababu alilala fofofo. Pia mama yake alimsihi asimsumbue kumwamsha Jongo sababu hali yake ya kutokuona wasije kusumbuana njiani. Shamsa alimwacha Jongo akiwa kwenye usingizi mzito. Shamsa alipotoka nje na kuingia kwenye gari yake ambalo lilikuwa linamsubiri baada ya kumpigia dereva mfuati na kuondoka. Huku nyuma Abdul aliingia ndani, akafungua mlango mdogo wa geti ambao alikuwa ameuchongesha. Alikuwa na funguo nyingine ambayo alikuwa ameitoa kopi. Abdul alikuwa na msichana yule ambaye Bi Ramla alimtambulisha mwanae kwamba ni mwalimu wenzake. Kwa hiyo hapa walikuwa watu wawili, yani Aisha pamoja na Abdul. Waliingia mpaka sebuleni, wakasimama nje mlango wa chumba cha kulala cha Shamsa. Kisha wakaanza kushauriana jinsi ya kumbeba Jongo wakamuue na kumtupa maporini. Wakakubaliana, waliingia ndani. Abdul alichukua kichupa kidogo kisha akamimina dawa kwenye kitambaa kilichokuwa mikononi mwake. Kisha akamfunika nacho juu ya pua Jongo. Kisha akambeba Jongo mpaka nje, kisha wakakuta gari ikiwasubiri. Wakampakia Jongo na wao wakaingia, kisha wakaondoka mpaka maporini. Walimpiga, walimmwagia maji. Jongo alishtuka, fahamu ikamrudia, akajikuta yupo sehemu tofauti na alipokuwa kwa mara ya kwanza kitandani. Sasa alipapasa chini akahisi majani na watu wawili wamemzunguka wakiwa wameshikilia mapanga na visu wakiwa wamevinoa. Jongo alihisi kitu cha ajabu kikimgusa shingoni mwake. Moja kwa moja alifahamu lilikuwa ni panga lilimgusa mgongoni mwake. Alijaribu kupiga kelele lakini Abdullah akamzuia na kumwambia akijaribu kufanya hivyo basi mara moja atakitoa kichwa chake. Aise, Jongo alichoka. Alichoka kweli kweli. Akanyamaza huku machale akimcheza kuhusu watu hao. Waliendelea kumuuliza maswali ambapo Jongo hakuweza kuwajibu zaidi tu alisisitiza kuachiwa. Lakini wao waliendelea kumpiga mpaka Jongo akapoteza fahamu na kuanguka chini kama mzigo. Hawakutaka kupoteza muda. Abdul na yule msichana walimchukua na kumtupa kichakani ndani ya poli hilo. Kisha walikimbia kwa uoga wakijua kwamba Jongo tayari ameshakufa. Akiwa ndani ya taksi, Shamsa alikuwa ni mtu mwenye mashaka usiku huo. Hakujua mama yake amepatwa na tatizo gani. Alijiuliza mara mbili mbili ila hakupata jibu. Shamsa aliwasili nyumbani kwa mama yake. Alimwomba dereva taksi amsubiri, akamwangalia mama yake yupo kwenye hali gani, kama ikiwezekana wampeleke hospitalini. Dereva alikubali na Shamsa mara moja akagonga geti kubwa na mlinzi akamfungulia. Shamsa hakumsalimia mlinzi wala kumuuliza kitu, akazama ndani. Mlinzi alishangaa kitu gani kilichokuwa kimetokea kwa usiku huo. Alitoka akiwa na mashaka makubwa na kuifuata ile gari iliyopaki pale nje. Huku Shamsa akiingia mpaka ndani akakuta taa imezimwa. Akaiwasha kisha akapitiliza mpaka chumbani kwa mama yake huku akiita mama, mama, mama. Shamsa aliita bila kuitikiwa. Aliufungua mlango wa chumba cha mama yake na kuingia ndani na kuwasha taa. Alipoingia tu macho yake yalitua juu ya kitanda alicholala mama yake. Shamsa alimsogelea mama yake mpaka karibu kabisa na kitanda hicho. Kisha akaanza kumwamsha mama yake, lakini kila kimwamsha Bi Ramla alikuwa kimya. Alimkitisha tena na tena, lakini wapi? Bi Ramla alikuwa kimya kitandani. Hakukohoa wala kutikisika. Alilala chali huku povu likali yamtoka mdomoni. Shamsa alichanganyikiwa kumwona mama yake akiwa kwenye hali hiyo. Alitoka mpaka nje na kumkuta mlinzi hayupo. Aliita kwa sauti kubwa mno akiomba msaada.
Mlinzi pamoja na yule dereva taksi aliyekuwa amekuja naye pale nje walishtushwa na sauti hiyo. Kwa pamoja wakakimbilia ndani ya nyumba hiyo na kumkuta Shamsa akihangaika huku na kule kumwamsha mama yake. Mlinzi alipoona hivyo wakasaidiana na dereva na kumnyanyua Bi Ramla, kumtoa nje na kumpeleka mpaka kwenye gari. Wakamwingiza ndani. Shamsa akaingia siti ya nyuma akiwa amemkumbatia mama yake. Huku dereva haraka alipanda ndani ya gari na safari ya kuelekea hospitalini ndipo ilipoanza. Muda wote Shamsa alikuwa akimlilia mama yake huku kijasho chembamba kikimtoka. Hakutaka kumwona mama yake akipoteza maisha kwa wakati huo. Njia nzima alimwombea mama yake jinsi gani Mungu awasaidie waweze kufika hospitalini salama na mama yake atibiwe na kupata nafuu. Gari ilikuwa ni mwendo wa kasi kweli kweli. Ilipita mitaa na maeneo mbalimbali na hatimaye wakawasili hospitali ya Amana. Dereva alijipigia honi, geti likafunguliwa na gari ikapita mpaka ndani na kuegeshwa. Bi Ramla akafumbua macho yake na kumtazama mwanae ambaye alikuwa akilia sijui nini la kufanya. Ghafla Shamsa alishtuka alipomwona mama yake akinyanyuka na kukaa kitako. Dereva naye sasa alikuwa wima akiwa tayari kumnyanyua mgonjwa kumuingiza mapokezi. Ile anafungua mlango tu, aliacha mdomo wazi akimshangaa Bi Ramla alivyokuwa kama mzimu, nywele zote tim tim. Lo, Shamsa hakutaka kuamini. Mara wahudumu nao walikuwa wanafika kuwasaidia kumbeba huyo mgonjwa. Mhudumu akasema, habari, mgonjwa mwenyewe yuko wapi? Tafadhalini. Mhudumu mmoja alisema kati ya wale watatu. Shamsa akasema, huyu hapa. Alisema bila hata kupepesa macho kumnyoshia kidole mama yake. Oh, kumbe anaweza kutembea, haina haja. Haina haja kitanda. Basi njoo mama tukusaidie twende kwa daktari. Muuguzi alisema hivyo. Mwingine akasema njoo nikushike mkono twende bi mkubwa. Bi Ramla alitoka mwenyewe ndani ya gari na kuongozana na wauguzi hao wawili wakiwa wamemshika huku na huku kumsaidia kumpeleka mpaka kwa daktari. Daktari alipomwona alishangaa, alijua labda mama huyo hana akili timamu, maana Bi Ramla alikuwa akicheka tu hovyo. Shamsa alijieleza jinsi ilivyokuwa, maana Bi Ramla kila alipoulizwa kitu gani kinachomsibu, yeye alijibu kwamba hakuwa mgonjwa. Hivyo aliomba tu amrudishe nyumbani. Lakini Shamsa alisisitiza kwamba mama yake ni mgonjwa, alitakiwa kupata matibabu. Daktari na manesi wakashauriana jinsi ya kufanya, maana Bi Ramla aligoma kupatiwa kipimo chochote na kusisitiza kwamba hakuwa mgonjwa kama alivyokuwa, bali ni usingizi tu ulimchukua na kumfanya kuwa vile alivyokuwa. Shamsa hakuwa na namna, alikubali mama yake apewe dawa na kurejea nyumbani, na ndivyo jinsi ilivyokuwa. Bi Ramla aliandikiwa dawa za malaria wakidhamilia ya kwamba itakuwa imempanda kichwani, hivyo walimwandikia kuanza dozi. Shamsa na dereva wa taksi aliyekuwa amekuja naye walikuwa wamechoka haswa. Bi Ramla alikuwa amewachanganya, yani wametoka nyumbani akiwa mgonjwa, kufika hospitalini mgonjwa anasema kwamba haumwi. Kumbe ilikuwaje? Alidanganya au alifanya kusudi? Baada ya nusu saa, Jongo alirejea na fahamu zake. Ndipo taratibu kumbukumbu zilianza kumrudia mpaka akawa sawa. Alikumbuka ya kwamba alikuwa ametekwa na watu wasiowafahamu. Hapo hapo akaanza kuogopa akijua kwamba wale watu bado wapo mahali hapo. Jongo akaanza kusema, jamani nioneni huruma, mimi sina kosa lolote lile, mnaniua bure. Aliongea maneno mengi huku akiwa na boboja boboja, lakini hakuna aliyemjibu. Alipona kimya, hakuna dalili ya kuona mtu maeneo hayo, alianza kuinuka na kukimbia hovyo, huku mikono yake ameielekezea mbele kumsaidia kujikinga na kitu kibaya. Jongo hakujua sehemu aendayo. Alifuata tu kijichaka cha nyasi na hatimaye baada ya hatua mbili tatu alikutana na barabara kubwa waendayo kwa miguu. Kwa hatua za haraka haraka alifuata barabara hiyo kubwa. Jongo alikuwa akitembea kwa pupa kama mtu aliyekimbizwa, hofu ilimjaa tele moyoni wake. Aliwaza na kumwomba Mungu wake amsitiri na kumfikisha salama nyumbani. Jongo alitembea kwa kila hatua na kipande chake cha mti kilichokuwa mkononi mwake akikitanguliza kwa mbele. Alifika kwenye nyumba moja hivi ya nyasi ndefu, alichunguza kwa pale nje ile nyumba kisha akaketi akimwomba Mungu wake atende miujiza, kama kuna mtu ndani ya nyumba hiyo atoke aweze kumpa msaada. Ghafla Jongo akiwa nje ya nyumba hiyo Alitokea mzee mwenye ndevu nyingi. Mzee huyo akashangaa kumwona mtu nje ya nyumba yake. Alisogea ili kumwangalia vizuri mtu huyo. Alishangaa alipomwona kijana kipofu akiwa ameegemea kiwambaza cha nje ya nyumba yake. Mzee huyo aliyekuwa anaitwa Kilapo alijongea hapo mlangoni kwenye nyumba yake na kumsalimia Jongo. Jongo alishtuka kusikia sauti ya mtu ikimsabai. Haraka aliitikia kwa mashaka kidogo na hofu moyoni mwake, akahamaki. Mzee Kilapo aliitikia na kumkaribisha huku akimwangalia na kuingia ndani kwake, kisha akatoka. Mzee Kilapo alimwangalia Jongo kwa mara nyingine tena, kisha akamuuliza alipotoka. Akamwambia, kijana, naona sura yako ni ngeni kwangu, sijawahi kukuona hapa kijijini, unatokea wapi? Yaani historia ni ndefu sana mzee wangu. Naomba unisaidie maji ya kunywa kwanza. Sawa, wala usijali kijana. Mzee Kilapo alisema na kuingia ndani, kisha akatoka na maji kumpatia Jongo na Jongo akayapokea. Kijana wangu, naona kama una majeraha. Sijui umepatwa na masaibu gani. Niambie kilichokusibu. Mzee Kilapo alisema baada ya kumchunguza kijana Jongo. Mzee, nilikuwa nimetoka na vijana nisiowafahamu. Walikuja nyumbani usiku wakanichukua bila hata kujijua. Nilipokuja kuzinduka nikajikuta porini nimezungukwa na jamaa mmoja akiwa na mwanamke. Walinipiga na kunitesa mpaka nikapoteza tena fahamu. Baadaye nilipokuja kuzinduka sikusikia sauti zao wala sikujua walipokuwa, ndipo nikajikuta napata nguvu na kutembea mpaka nikafika hapa mzee wangu. Aisee, pole sana kijana. Nikupatie huduma kwanza, kisha mengine yatafuata. Hapana mzee, wala lisikupe tabu, nahitaji tu mawasiliano kama inawezekana, nifike kwanza nyumbani au nimjulishe mama, naona kama vile atakuwa ananitafuta muda huu. Kwa hilo usijali, nitakupeleka mjini kwa baisikeli yangu, kisha utapiga simu na kupanda gari kurejea nyumbani. Lakini kwanza subiri upate hata kifungua kinywa. Sawa babu, nashukuru sana kwa msaada wako. Mzee Kilapo ni mzee mwenye huruma na busara nyingi sana. Aliingia ndani kisha akachemsha maji yaliyopata moto, akayatoa na kuanza kumkandakanda kijana Jongo sehemu alizokuwa ameumia. Baadaye alibandika chai na ilipoiva walikunywa pamoja. Mzee huyo alimkarimu Jongo, alimpa kila aina ya huduma, kisha na dawa akampatia za kienyeji na kumtaka apumzike ili yeye aende kuijaza upepo wa baiskeli yake kwa jirani. Baada ya nusu saa mzee huyo alirejea na kumtaka Jongo ajiandae kwa ajili ya safari ya kumwongoza mjini. Walianza safari kwa amani kabisa. Mzee Kilapo akiwa ni dereva na Jongo akikaa kwa nyuma kwenye kiti cha abiria, akisikiliza baskeli ikiyoyoma tu. Walipanda mabonde na milima. Hatimaye waliwasili mjini wakiwa na amani kabisa. Mzee Kilapo alimwongoza Jongo kwenye kibanda cha kupigia simu. Kisha kijana Jongo alitaja namba za mama yake na simu upande wa pili kaita. Jongo alimueleza mama yake jinsi ilivyokuwa na jinsi pale alivyofika. Alimwomba mama yake ajiandae kumlipia nauli kwani yeye anapanda taksi itakayomfikisha nyumbani. Mama yake alimkubalia mwanaye huku akiwa na mashaka makubwa juu ya hali aliyokuwa nayo mtoto wake. Baada ya kumaliza kuongea simuni, Jongo alimgeukia mzee Kilapo na kumwambia ampeleke zilipo taksi. Mzee huyo alishangaa atawezaje kupanda taksi kwa umbali uliokuwepo kuanzia Kibaha mpaka Dar. Nauli ni nyingi, lakini Jongo hakujali wala hakutaka kupanda gari ya kawaida kwa kuhofia usalama wake. Hivyo mzee Kilapo alimueleza kwamba atampeleka zilipo taksi. Jongo aliongea na dereva taksi, wakaelewana na atampeleka kutoka Kibaha mpaka Dar kwa shilingi 30,000. Jongo alikubali, kisha aliagana na mzee Kilapo, kisha safari ya kurejea jijini ndipo ilipoanza. Walitumia masaa mawili kufika jijini Dar es Salaam. Jongo alimueleza kabisa mahali anapoishi mama yake. Dereva akamfikisha mpaka Ilala Boma.
Kisha dereva alisimamisha gari mbele ya nyumba yao. Baada ya gari kusimama, alionekana Mama Jongo na dada yake Zainabu wakija mpaka nje ya taksi hiyo na kumtoa Jongo ndani ya gari. Kisha Mama Jongo alimlipa dereva huyo pesa yake. Jongo alijitahidi kujikokota huku Zainabu ambaye ni dada yake akamsaidia mpaka chumbani, na hata Mama Jongo alipomalizana na dereva aliingia ndani na kumkuta mwanaye analia sana huku kainamisha kichwa chini. Zainabu ndo akawa anambembeleza. Mama Jongo alimbembeleza sana mwanaye na kumuuliza kilichotokea. Jongo alimhadithia kama ilivyotokea, na mamake aliamini sababu mwanaye kupendwa na Shamsa ndio sababu ya kutekwa na watu wasiowafahamu. Je, muda huo Shamsa alikuwa hayupo? Na kama hakuwepo alikwenda wapi? Na wakati walilala wote usiku huo? Mama yake alimshauri mwanaye Jongo wasubiri, kama Shamsa akimtaka basi atakuja kumtafuta au atapiga simu. Lakini Jongo aling'ang'ania kumpigia simu Shamsa muda huo huo. Shamsa hakupiga simu wala kwenda nyumbani kwa Mama Jongo. Alikuwa tu kwa mama yake akimuuguza na kumsaidia kazi. Shamsa wala kazini hakwenda. Siku hiyo alishinda tu nyumbani, lakini moyo wake ulikuwa mzito kila alipokuwa anawaza juu ya Jongo kutokumpigia hata simu. Naye alipatwa na mashaka. Hakujua kama Jongo amepatwa na maswaibu gani. Siku hiyo jioni Shamsa aliamua kumpigia simu Jongo. Jongo alipokea kwa haraka sana na kuiweka sikioni mwake. Simu upande wa pili kasikika. Halo Jongo. Halo Shamsa, kwema mke wangu? Kwema kiasi Jongo, mbona kimya sana, uko wapi? Nipo kwa mama, nilipata matatizo makubwa sana. Najua hukufahamu nilipotekwa na kupelekwa msituni kuteswa. Umetekwa? Na nani Jongo? Mbona unichanganye mpenzi? Shamsa hakutaka kusubiri. Alijilaumu kukaa kimya muda wote bila kujua kama Jongo anaendeleaje nyumbani alipokuwa amemwacha peke yake. Shamsa alijilaumu kwa nini alimwacha Jongo peke yake. Alipata wapi ujasiri wa kutoka huku akimwacha Jongo amelala? Hakujua kama mtu alimwacha alihitaji msaada kwa namna gani. Yote hayo alijiwazia Shamsa huku akiwa makini kumwangalia mama yake. Bi Ramla alikuwa tuli tu ametulia, kwani aliyesikia maongezi yote yaliyokuwa yakisimuliwa kati ya mwanaye na Jongo. Hivyo yeye hakuongea kitu chochote kile. Alichukizwa na kitendo cha Jongo kuwa hai tena. Hili hakulionyesha usoni mwake, bali lilikuwa likimtibua ndani ya moyo wake. Aliwalaumu sana Abduli na mwenzake Aisha kumwacha kijana huyo kipofu akiwa mzima. Haraka Shamsa alinyanyuka kwa hasira na kutoka mpaka nje, kisha akaanza safari ya kuelekea nyumbani kwa Mama Jongo. Baada ya mwendo wa pikipiki, Shamsa aliwasili nyumbani kwa Mama Jongo akiwa na mashaka makubwa mno. Alipoingia tu ndani alimkuta Jongo na mama yake sebuleni. Shamsa alishangazwa na hali aliyomkuta nayo Jongo. Mama Jongo alipomwona Shamsa alihamaki na kumkaribisha kwa shingo upande. Baada ya Shamsa kuwasalimia na kutaka kujua kitu gani kilikuwa kimemtokea mpenzi wake huyo, Mama Jongo alimwangalia kwa jicho kali kana kwamba Shamsa alijua kila kitu kilichomsibu, kumbe hakuwa akijua chochote kinachoendelea. Ma, mbona Jongo yuko hivi? Kwema mama? Unauliza nini wewe? Ulichokifanya unadhani kizuri kwa mwanangu, si ndio? Hapana mama, ulikuwa ni usiku sana na niliona nikimwamsha nitamsumbua Jongo. Kwa sababu nilitoka kumpeleka mamangu hospitali. Mama alinipigia simu usiku wa manane. Aliniambia kwamba kichwa kinamsumbua, niliamua kuondoka na kumwacha Jongo chumbani. Unamwona mwanangu mlemavu, si ndio? Unamfanyia vitu vya makusudi. Utamwachaje peke yake nyumbani? Alafu unanidanganya eti ulimpeleka mamako hospitalini wakati ulikwenda kwa mwanaume wako. Hapana mama, mimi nakwambia ukweli, muulize hata Bi Ramla, yani mama yangu atakwambia kilichomsibu. Nisikilize. Uwe na mama yako, usiwe na mama yako, lakini uwe na mama yako lenu moja. Ulimtaka mwanangu ili kumtesa kisha umuue, si ndio? Jongo, Sielewi kwa nini wewe na mama mnanishutumu. Kwani mimi nimefanya kosa gani kutoka bila kukuaga? Sikutaka kukusumbua mpenzi. Bora ungekaa tu huko huko bila mimi kujua. Lakini ndani ya nyumba yako walikuja watu kuweza kunichukua wakanipeleka kuniua. Nimekukosea nini Shamsa? Mbona sijakuelewa una maana gani Jongo kusema hivyo? Sababu ya mapungufu yangu sioni hili wala lile. Thamani kwako imeshuka. Ndio uniingizie watu ndani sababu ni nyumbani kwako Shamsa. Waje kuniua. Bora usingenipeleka nyumbani kwako. Ndio kama tabia zako za ushenzi na namna hii. Mimi na wewe basi tena. Tuachane. Sitaki kuteseka mimi. Maneno ya Jongo yalimshtua sana Shamsa kwa kweli. Akilini mwake hakujua nini kimetokea. Alijitahidi kumweleza kwamba alienda kumpeleka mama yake hospitalini, hivyo yeye hakuwepo ndani usiku huo yeye akitekwa. Lakini Jongo hakumwelewa. Jongo alinyanyuka ghafla na kutaka kuingia chumbani, lakini mama yake alimwahi na kumzuia. Akamshika mkono akimtaka arudi kitini wayamalize. Badala ya Jongo kukubali, lakini alikataa. Alijivuta ili kunasua mkono wa mama yake uliokuwa umemkamata. Lakini ilishindikana na Jongo alijikuta akiponyoka mikononi mwa mama yake, akateleza na kuanguka chini kama mzigo na kuzimia. Shamsa alipatwa na kiwewe kumuona Jongo pale chini ametulia, na mama Jongo naye aliweseka asijue nini la kufanya. Kwa pamoja wakashauriana na kumbeba Jongo kumpeleka hospitalini. Baada ya kufika hospitalini, Jongo alipatiwa matibabu haraka haraka, hatimaye akaamka. Daktari alimuita Shamsa na mama Jongo kwa taarifa ya kwamba Jongo alipata mshtuko, pia kwa vipimo zaidi inaonyesha na pressure na ndio imesababisha yeye kuweza kuanguka na kuzimia kwa mshtuko aliokuwa ameupata. Ilikuwa ni taarifa njema kwa Shamsa na mama Jongo, kwani kila mmoja alinyosha mikono juu na kumshukuru Mungu baada ya kumnusuru na matatizo mengine ya Jongo. Baada ya kutoka chumbani kwa dokta, dokta alimtaka Shamsa atoke, abaki mama yake Jongo waongee pembeni. Na Shamsa kweli akatoka na kuacha wawili hao wakizungumza. Baada ya muda mama Jongo alitoka. Shamsa akamuuliza mama Jongo alichoambiwa na daktari. Kisha naye akamueleza jinsi Jongo alivyopata mshtuko na sasa ameandikiwa dawa za kutumia akiwa nyumbani. Shamsa alifurahi, alimkumbatia mama Jongo huku akimwomba msamaha na kumueleza kwamba hataweza tena kwenda sehemu bila kumwaga. Bila kumwaga Jongo. Na wala baya kama lile haliwezi tena kumtokea. Jongo akiwa kwenye chumba cha kulazwa mgonjwa, mama yake aliingia akiwa na Shamsa pembeni. Jongo alipogundua mama yake ndiye aliyeingia alifurahi sana na kuonyesha furaha waziwazi, wala hakujua kama Shamsa alikuwepo pia. Alishaambiwa na dokta kama hakuna tatizo na tayari aliruhusiwa kurejea nyumbani. Wakati akiwa kwenye maongezi ya furaha, mama yake aliingizia swala la Shamsa pale pale kuhusu kuuguliwa na mama yake. Jongo hakuelewa mama yake kwa nini alianzisha mazungumzo hayo. Jongo alibadilika mara moja na kuacha kumwangalia mama yake. Mwanangu, najua unampenda sana Shamsa, au unaogopa? Mwanangu, mahusiano sio kitu cha kuchezewa. Ni lazima upitie mambo mengi na usimlaumu Shamsa kwa mambo yaliyotokea. Inawezekana ya kufahamu kitendo ulichofanyiwa, kwani huna ushahidi kamili mwanangu wa kumlaumu Shamsa. Mama, inauma. Mimi sijui nani alinifanyia kitendo hiki mnyamani. Au mama unajua? Hapana mwanangu, mimi sijui. Hakuna mzazi anayemtakia mabaya mwanae. Unatakiwa kukumbuka wapi ulipotoka na Shamsa.
Ufikirie jitihada za Shamsa kuhakikisha upo kwenye furaha. Na la mwisho ufikirie sasa upo kwenye wakati gani na unamhitaji Shamsa ili kuishi pamoja kama mke na mume. Maneno ya mama yake yalianza kumwingia akilini Jongo. Pia aliona anahitaji kuwa karibu na Shamsa kwani ndiyo mpenzi wake na ndiyo mapenzi yake yalipo na ndiye chaguo lake la moyo. Jongo alikuwa ni mtu mwenye mawazo. Alijifikiria ni jinsi gani alipopata shida kumtafuta Shamsa. Akajikuta kweli toka moyoni anampenda Shamsa. Pia hakutaka kumuumiza. Alijisemea moyoni, inabidi nisamehe tu kwa iliyotokea. Jongo na mama yake walikumbatiana kwa furaha tena. Mama Jongo alimtaka Shamsa asogee karibu yao ili azungumze na mwenzake. Jongo alishangaa, kumbe wakati akiongea na mama yake kila kitu Shamsa alikuwa anakisikia. Ina maana alikaa kimya huku mama yake akijua kama Shamsa alikuwa chumbani humo, ila hakuambiwa. Shamsa alikuwa na uoga kwani hakujua aanzie wapi kuhusu kosa linalomkabili. Shamsa alianza kwa kumsalimia Jongo na Jongo aliitikia kwa furaha na amani kabisa kama kawaida. Kisha Shamsa aliendelea kumuulizia hali yake Jongo. Kisha akamwomba msamaha kwa kile kilichomtokea, kwani hakuwepo ndio maana yote haya yametokea. Jongo akafurahi kusikia Shamsa akitubu na kuomba msamaha, naye kwa moyo mkunjufu akamsamehe. Shamsa alifurahi kuona ya kwamba Jongo amekubali kumsamehe na kuelewa kile kilichotokea kama Shamsa hakuwepo wakati akitekwa. Kwa furaha na upendo Shamsa na Jongo akakumbatiana, huku Shamsa akimwahidi haitokuja tena kutokea akatekwa au kufanyiwa kitu kibaya. Wakati Shamsa akiondoka bila kumwambia mama yake, alijua kila kitu alichokuwa akiongea simuni juu ya hali aliyokuwa nayo kijana Jongo. Bi Ramla hakutaka kusubiri, maana rohoni alijutia kwa nini alimkabidhi Jongo mikononi mwa Abdul aliyekuwa akimwamini, kumbe alikuwa ni kazi bure tu, wala kukamilisha kile kilichokuwa kinahitajika kuweza kufanyika. Bi Ramla alinyanyuka na kuingia ndani, akachukua simu yake na kumpigia Abdul. Akamweleza kile alichokuwa amekisikia kutoka kwa Shamsa. Abdul hakuamini, aliamua kumpigia mwenzake na kumweleza kile alichoambiwa. Naye alishangaa kwani wao walijua tayari Jongo ameshakufa. Walilaumiana kwa nini hawakuwa tayari kumpima Jongo kwa kile kilichokuwa wamekifanya, kilikuwa ni kitu cha uzembe wa hali ya juu mno. Wakapanga kukutana ili wajue kwa namna gani watamtafuta tena Jongo ili kufanikisha kile walichokuwa wamekidhamiria kukifanya. Baada ya Bi Ramla kuzungumza na Abdul kupanga kwa namna gani watakuwa pamoja kufanya maamuzi, Bi Ramla alishangaa, akawaza na kuwazua kwa jinsi gani atamdhibiti Jongo kuwa na mwanae. Kiukweli hakupenda kumwona Shamsa akiwa pamoja na Jongo. Alihakikisha atafanya kila njia ili kumharibia Jongo kuwa pamoja na Shamsa. Siku hiyo ilikuwa ni mbaya kwake. Japo alijifanya mgonjwa, kumbe hakuwa mgonjwa, ila yote sababu ya kutaka kumua na kumpoteza Jongo. Lakini hata hivyo Bi Ramla anatembea na Abduli. Je, atafanikisha vipi kwa kijana huyo Abduli kuwa na mapenzi na mwanae Shamsa wakati yeye pia anatembea naye? Hivyo itakuwaje sasa? Ni balaa. Ngoja tuendelee. Sasa siku moja Shamsa alikuwa nyumbani kwake baada ya wao kuweza kumalizana na Jongo kuruhusiwa hospitalini. Siku hiyo Shamsa hakwenda kazini. Alikuwa mapumzikoni ametulia sebuleni akiongea na Jongo stori za hapa na pale. Shamsa alikuwa ni mwingi wa furaha. Mara wakiwa wanaendelea na maongezi yao, simu ya Shamsa akaiangalia simu hiyo kwa makini, maana hakujua namba ya mpigaji. Ilitokea tu bila hata jina. Hivyo alipatwa na mashaka juu ya hali hiyo. Alipiga moyo konde na akaipokea simu hiyo. Wala hakuamini masikio yake kile alichokisikia kwamba siku hiyo ya mapumziko alikuwa anahitajika kazini. Kila alipojaribu kumuuliza mpigaji wa simu hiyo ni nani, lakini mtu huyo wala hakumjibu. Badala yake simu ikakatwa na kutokuwa hewani tena. Shamsa hakutaka kuchelewa wala kuipuza simu hiyo. Shamsa alimwambia Jongo ya kwamba anatoka mara moja na kwenda ofisini. Kwa vile Jongo alikuwa ameyasikia maongezi ya Shamsa kwenye simu, akampa ruhusa Shamsa ya kwenda.
Kabla ya kwenda, Shamsa alimpigia simu Zainabu, dada yake na Jongo, aje nyumbani kwake ili kukaa na Jongo. Zainabu alikubali na kudai kwamba atachelewa kidogo kufika. Shamsa alimwelewa. Alipokata simu ya Zainabu, simu ya Bi Ramla ikaingia. Shamsa alipokea na simu upande wa pili kasikika ikisema, vipi mwanangu, uko nyumbani? Maana mimi nipo njiani na kuja kwako. Akamwambia, pana mama, muda huu najiandaa, nataka kutoka. Ila ni vizuri kuja, ukija utamkuta Jongo. Ah, kwani unakwenda wapi muda huu mwanangu? Nakwenda ofisini muda huu mama, maana nimpigiwa simu muda sio mrefu hapa, kuna dharura mama. Sasa mwanangu, hakuna tatizo mwanangu, itakuwa vizuri, mimi nitafika hapo muda sio mrefu. Wakati Shamsa akiongea na mama yake Jongo, alikuwa makini sana akimsikiliza mpenzi wake anachozungumza na mama yake. Hata pale alipoambiwa juu ya Bi Ramla kuja nyumbani, hapo Jongo hakushtuka wala hakutetereka juu ya mama huyo. Mama Shamsa alipomaliza kuongea na mwanae, huku moyoni akiwa na furaha ya kweli kabisa kwa kila alichokipanga kummaliza kijana huyo kipofu, akatafuta sehemu yenye majina na kumpigia simu Abdul kumweleza kwa kile kilichokuwa kimefanyika, ya kwamba Jongo atakuwa peke yake nyumbani, kwani ndio nafasi pekee waitumie hiyo kumuua kabisa. Abdul alimweleza kila kitu na kuelezana jinsi walivyopanga na kukubaliana na nafasi hiyo waitumie vizuri bila kugundulika kwa mtu yeyote. Baada ya muda, Bi Ramla alikuwa mbele ya duka la dawa na kununua sumu aina ya dawa za unga ambazo hutumika kuua wadudu kama panya, mende na kunguni. Hakuna aliyegundua dawa hizo amezinunua kwa madhumuni gani, hivyo wala hakuonesha dalili yoyote mama huyo. Hakuwa na muda na mtu. Alipotoka dukani akachukua taksi na kuelekea nyumbani kwa Shamsa. Alipofika alimkuta Shamsa ndo anatoka akiwa kwenye bajaji. Akamwambia dereva taksi, simamisha gari pembeni kidogo na nyumba hiyo, bila kuuliza kitu. Wakiwa kando kando ya barabara, Bi Ramla na dereva walimwona Shamsa akiwa ndani ya bajaji, na dereva bajaji hiyo alikata kona na kuifuata barabara kuu inayoelekea mjini. Bi Ramla hakutaka kusubiri, hivyo yeye alishuka na kuingia ndani. Alipofika sebuleni alimkuta Jongo amekaa kitini peke yake. Jongo alihisi kuna mtu kaingia humo. Alipoita jina la ndugu yake hakuitika, badala yake alisikia sauti ya mama yake Shamsa akidai kwamba yeye ndiye ambaye ameingia. Pia alipigiwa simu na Shamsa kuwa aje amwangalie mpaka pale dada yake Zainabu atakapofika. Bi Ramla alipotaja jina la Zainabu, basi Jongo aliondoa wasiwasi moyoni mwake. Moyo wake ukapoa na kuamini kile alichokuwa amekisikia. Akamsalimu Bi Ramla kisha akatulia, lakini Bi Ramla alimuitikia kwa kejeli bila Jongo kuona mama huyo alivyomwangalia kwa dharau kweli kweli. Wakati Bi Ramla akiendelea kuzungumza na kuzugazuga, mlango si ukafunguliwa. Abdul akaingia ndani huku akiwa mwenye mashaka, macho juu ameyatoa kweli kweli, akimtazama Bi Ramla kwa tahadhari. Bi Ramla akaamua kuuvunja ukimya, akamtambulisha Abdul kwa Jongo. Lakini Jongo machale akaanza kumcheza, akashtukia kila kitu, lakini hakutaka kujionyesha, akatulia tu tuli. Ungependa nikuandalie nini? Bi Ramla akavunja ukimya. Jongo akasema asante, mimi nishatosheka tayari. Jamani, nimekuja kukuona, nisikufanyie chochote. Kwa nini lakini baba, hata juisi? Asante, ila usijisikie vibaya sana mama. Ningehitaji juisi ya maembe, ipo kwenye friji. Aha, usijali, subiri nikakuchukulia. Nakuletea sasa hivi. Usijali, sawa? Bi Ramla alisema huku akinyanyuka sofani. Bi Ramla alikwenda kuchukua juisi aliyoambiwa na Jongo. Alifungua friji kisha akatoa jagi lenye juisi ya embe iliyokuwa imesagwa, akaimimina kwenye glasi moja wapo iliyokuwa juu ya meza kubwa sebuleni hapo. Alipomaliza kumimina juisi hiyo, aliweka ile sumu kwenye ile juisi. Alimimina ile sumu kwenye ile juisi iliyokuwa kwenye glasi, kisha akairudisha kwenye friji jagi na akalifunga lile friji. Akampelekea Jongo ile juisi iliyokuwa kwenye glasi. Jongo alipokea glasi hiyo na kuanza kuifakamia juisi yote bila hata kubakisha. Bi Ramla alifurahi sana kumwona Jongo ameinywa juisi hiyo bila hata kugundua.
Muda si mrefu wakiwa sebuleni hapo, ilisikika sauti kutoka kwa Jongo akilalamika tumbo likimuuma. Hapo Biramla na Abduli walikuwa kimya wakimwangalia Jongo alivyokuwa ameshikilia tumbo lake. Wao walishaona sumu tayari ilishaanza kufanya kazi zake. Abduli alinyanyuka na kuanza kuondoka. Biramla naye taratibu alinyanyuka na kuanza kuondoka, wakamwacha Jongo pale peke yake akilia kwa uchungu mno. Jongo alipiga kelele akitaka msaada kwa vile alijua kwamba ndani ya nyumba hiyo walikuwa wawili, yani yeye na Biramla. Aliona amombe mkwewe huyo amsaidie. Alianza kumuita Biramla ambaye hakuwepo hapo. Aliita kwa muda huo na wala hakuitikiwa. Jongo alirudia kuita tena na tena, maskini ya Mungu, lakini sauti yake haikuwa na mafanikio. Hakuweza kufanikiwa. Biramla na Abduli waliongozana huku wakikazana kuwahi kutoka ndani ya nyumba hiyo. Lakini Mungu si Athumani, wakati wanatoka walikutana nje na dada yake Jongo ambaye ni Zainabu. Alikuwa amepigiwa simu na kudai kwamba atachelewa kidogo kufika, na kweli alichelewa. Japo Abduli na Biramla walimuona dada huyo hawakumtilia maanani, wakamdharau kwamba hatoweza kuwatambua. Zainabu aliwaangalia kwa makini, kwani alishapatwa na mashaka juu ya watu hao ndani ya nyumba hiyo. Hivyo alihisi kitu kutokea haraka sana, akaingia ndani bila kuangalia watu hao waliopoelekea. Alipofungua tu mlango alisikia makelele kutoka kwa mtu akiugulia maumivu. Aliposikiliza vizuri sauti hiyo mara moja akaitambua kwamba ni ya ndugu yake Jongo. Alitambua. Haraka alikimbilia sebuleni. Ndipo aliposhtuka zaidi alipomwona Jongo akiwa peke yake pale sakafuni akigaragara, huku mapovu yanamtoka na mikono akiwa ameshikilia tumbo lake. Zainabu alichanganyikiwa. Alichanganyikiwa Zainabu. Alienda karibu na pale alipolala Jongo na kuanza kumnyanyua huku akimuuliza nini kilichokuwa kinamsumbua. Jongo alimwambia Zainabu, huku kama alikunywa juisi anayohisi kwamba kulikuwa kuna sumu. Alilalamika kwa maumivu sana Jongo. Kusikia hivyo Zainabu haraka alifungua friji na kwa bahati nzuri aliyakuta maziwa. Haraka akarudi pale bila kulifunga friji. Alianza kumnywesha Jongo maziwa hayo. Jongo alikunywa kwa pupa ile maziwa ili kuokoa maisha yake. Na baada ya dakika mbili Jongo alianza kutapika pale sebuleni. Zainabu kuona hivyo haraka alichukua simu na kumpigia Shamsa. Kwa muda huo Shamsa alikuwa hapatikani. Hivyo dada huyo alibonyeza nambari kadhaa na simu ya upande wa pili ilisikika kutoka kwa mama yake Jongo. Baada kama dakika 5 Jongo akiwa hana hili wala lile, amelegea na kuishiwa nguvu pale sakafuni. Zainabu alisikia mlio wa gari nje ya nyumba hiyo mara moja akajua ya kwamba mama yao alikuwa amefika kuwasaidia. Punde mama Jongo na kijana wa makamu akaingia ndani ya nyumba hiyo na kumkuta Zainabu akimlilia kaka yake kwa uchungu mno. Wao walimchukua Jongo na kumpeleka hospitalini, huku nyumbani wakimwacha Zainabu peke yake. Ikiwa mama Jongo na kijana huyo msamaria mwema wakampeleka Jongo hospitalini. Ndipo Zainabu alipoamua kumpigia simu Shamsa ambaye sasa simu ilikuwa inapatikana. Baada ya Shamsa kusikia kile alichoambiwa na Zainabu, haraka hakutaka kubaki kazini. Aliacha kazi ofisini na kukimbilia hospitalini Amana alipokuwa ameelekezwa. Njia nzima alikuwa ni mtu mwenye mawazo. Hakuelewa kitu gani kimempata mpenzi wake, hakuelewa. Shamsa alimwomba dereva wa bajaji kuongeza mwendo ili awahi hospitalini. Baada ya nusu saa waliwasili hospitalini hapo. Shamsa alishuka na kuingia mapokezeni, kisha kuulizia hali ya mpenzi wake. Muuguzi wa zamu alimueleza kwamba, akamwambia nenda kwa madaktari. Kabla hajafika chumba cha madaktari alimuona Zainabu akiwa na mama yake wameketi wakisubiri kuingia chumba cha daktari. Shamsa hakutaka kusubiri, aliwafuata na kuwauliza nini hasa kilichokuwa kimetokea kwa mpenzi wake. Zainabu alimwambia jinsi alivyomkuta Jongo na kuomba msaada, kisha wasamaria wema wakamsaidia kumpeleka hospitalini. Kwani madaktari wamewaambiaje nini kimemdhuru mwilini mwake? Shamsa aliuliza maswali mfululizo. Zainabu akamwangalia kwa huzuni sana, kisha akamwambia kwamba Jongo amekunywa sumu na hawakujua sumu hiyo amepewa na mtu ama amekunywa yeye mwenyewe. Zainabu alimweleza Shamsa jinsi alipokutana na watu hao ambao walikuwa wametokea nyumbani kwake, akiwa ni mwanamke mtu mzima na kijana wa kiume.
Shamsa alishangaa aliposikia maneno hayo. Aliwaza na kuwazua juu ya watu hao. Na Zainabu hakujua kama yule mama ni mama yake Shamsa. Kinachomuumiza Shamsa kichwa ni kwamba Jongo kapata wapi sumu wakati nyumbani kwake hanaga sumu ya aina yoyote ile. Shamsa kichwa kilimgonga sana, alifikiria na kukumbuka tukio lililotokea na lile lililowahi kumtokea mpenzi wake huyo. Akapata jibu kama kuna mtu atakuwa anamfuatilia na kutaka kumua mpenzi wake Jongo, hivyo akaona kabisa watu hao waliingia ndani ya nyumba yake ndio waliompa Jongo sumu hiyo. Shamsa alifura kwa hasira sana. Asijue nini la kufanya. Asijue nini la kufanya kwa wakati huo. Alimgeukia Zainabu na kumtaka amjulishe jinsi watu hao walivyo na huyo mvulana aliyeingia alikuwaje kwaje. Zainabu alimfafanulia jinsi watu hao walivyo na mama huyo mtu mzima jinsi muonekano wake ulivyo. Kwa umakini mkubwa alivuta kumbukumbu na kuona taswira ya mama yake ikimjia kichwani mwake. Shamsa jinsi alivyoelezwa hakupata shida kumtambua Bi Ramla na Abdul. Alichokifanya Shamsa baada ya kujua ukweli wenye ushahidi tosha, aliondoka bila kuaga na kuelekea kituo cha polisi Buguruni. Akaandikisha jalada kwa maelezo yote aliyoyatoa kama alivyoambiwa na Zainabu pamoja na kuunganisha na yale ya utekaji. Baada ya Shamsa kujieleza na kufungua mashtaka, aliongozana na askari watatu akiwa ndani ya Defender na safari ya kuelekea nyumbani kwa mama yake ndipo ilipoanza. Shamsa hakuna huruma hata kidogo kwa mama yake, kwani kiko kitendo alichomfanyia mpenzi wake kilionyesha mama yake huyo ya kwamba anadharau kwake na hakumpenda kijana huyo kipofu. Baada ya mwendo wa robo saa kutoka kituoni Buguruni mpaka Ilala Boma, hawakuchukua muda sana, walifika nyumbani hapo na kuwakuta Bi Ramla na Abdul wakiwa sebuleni wanakunywa na kufurahi, huku wamefungulia muziki kwa sauti ya juu sana. Shamsa alikuwa wa kwanza kuingia ndani, huku maskari wawili wakifuata kwa nyuma. Bi Ramla alipomwona mwanaye alimkaribisha kwa furaha sana. Shamsa akamwangalia mama yake kwa dharau, kisha akamuuliza mama yake, "Mama, unafanya nini? Mbona umebadilika sana mamangu? Mpaka unafikia kutaka kumuua Jongo kijana wa watu?" Bi Ramla hakujibu. Badala yake alimwona Abdul akinyanyuka na kuanza kumfuata. Kabla hajamfikia pale mlangoni, mlango ulifunguliwa na askari wawili wakaingia ndani. Kwa uoga aliokuwa nao kwa polisi hao wenye silaha mkononi mwao, Abdul akarudi nyuma na kuanza kukimbia kupitia mlango wa wani, lakini hakufanikiwa kufika mbali, kwani tayari askari hao walikuwa wamejipanga na kitakachotokea. Hivyo walimkamata Abdul pamoja na Bi Ramla, wakawafunga pingu huku akianza kumpa kipigo Abdul. Walipakiwa ndani ya Defender na safari kuelekea kituo cha polisi kaanza. Njia nzima Bi Ramla alikuwa akilia tu kumtaka mwanaye amsamehe. Lakini Shamsa hakutaka kuzungumza kitu, kwani alijisikia kumchukia mama yake kwa kitendo alichomfanyia Jongo. Alistahili ile adhabu. Hata walipofika kituoni, kipigo sasa kikaanza upya, wakitakiwa waseme ukweli nani aliyekuwa amehusika na tukio hilo la kumpa sumu kijana Jongo. Abdul alipoona maumivu yanamzidi kuongezeka kutokana na kipigo hicho, aliamua kujisalimisha na kuamua kusema vitendo vyote vibaya walivyomtendea Jongo yeye pamoja na Bi Ramla. Shamsa alishangaa kuona mama yake ndiye muhusika mkuu wa maovu yale. Hakuwa na la kusema, aliwaachia polisi wafanye kazi yao, kisha akawasiliana na baba yake juu ya jambo hilo na akamueleza kila kitu kuhusu mama yake na Abdul. Bwana Samiri kipindi chote hicho alikuwa mjini Mwanza akifanya kazi kwa muda. Hivyo hakuwa akifahamu kitu gani kilichokuwa kinaendelea juu ya mama yake na Shamsa. Ndio maana alivyoelezwa alishangaa kusikia mkewe yupo kituo cha polisi kwa kosa la kukusudia kuua. Bwana Samir alimtaka mtoto wake kuwa mvumilivu ili siku inayofuata atafika Dar kushughulikia jambo hilo. Shamsa akarejea hospitalini. Alimkuta mama yake Jongo pamoja na Zainabu wakiwa wamekaa kwenye mabenchi ya hospitalini hapo. Shamsa aliwasogelea na kuwauliza habari za muda huo. Wakamjibu ya kwamba ni nzuri tu, kwani wamefanikiwa kumwona Jongo akiwa anaendelea vizuri, ingawa fahamu bado hazijarejea kisawasawa. Mama Jongo alimwangalia Shamsa kwa umakini, kisha akamuuliza nini kimetokea huko alikotoka. Shamsa alikosa la kujibu, maana donge lilikuwa limemkaba kooni. Alipotaka kuzungumza alishindwa na kuanza kulia.
Zainabu alianza kumbembeleza Shamsa na baadaye aliponyamaza aliwaeleza ukweli wa kile kilichokuwa kimetokea. Wakati wakiwa kwenye maongezi, walimwona daktari akija maeneo yale waliokuwa wamekaa. Alipofika hapo alimtaka Shamsa kwenda wodini, kwani mgonjwa alikuwa anamhitaji kuweza kuzungumza naye kabla ya mtu mwingine kuingia. Shamsa aliposikia anaitwa, aliacha mdomo wazi na akamkimbilia daktari na kumuuliza nini kimetokea. Daktari akamuondoa wasiwasi Shamsa kwa kumwambia kwamba mpenzi wake Jongo anaendelea vizuri. Hivyo alimtaka amfuate ofisini kwa maelezo zaidi ili aweze kwenda kumuona Jongo wodini. Shamsa aliongozana na mama Jongo mpaka kwa daktari. Walipoketi vitini, daktari aliwaeleza kwamba wamefanya kila linalowezekana kuokoa maisha ya Jongo, lakini wamekumbana na changamoto nyingi mpaka kupelekea kukata tamaa kutokana na mgonjwa kuchelewa kurejewa na fahamu zake. Hivyo Mungu amewapigania, hatimaye wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuokoa maisha ya kijana huyo. Shamsa na mama Jongo walikumbatiana kwa furaha, walimgeukia daktari na kumshukuru sana. Shamsa alimwahidi kumpatia zawadi daktari huyo, lakini daktari alimwambia kwamba ni wajibu wake kufanya kazi kama inavyotakiwa, licha cha msingi ni kumshukuru Mungu. Shamsa na mama Jongo walitoka mpaka nje na kumkuta Zainabu akiwasubiri. Waliongozana na mpaka wodini alipolazwa Jongo. Walipoingia tu wakasikia Jongo akiita jina la Shamsa. Haraka Shamsa aliitika na kukimbilia kitandani pale alipokuwa hapo kijana huyo alipokuwa amelala, huku drip ya maji ikiingia mwilini mwake. Shamsa alimbusu shavuni Jongo na kumpa pole mpenzi wake. Kisha Jongo akamweleza kwamba mama yake Bi Ramla alivyokuwa mbaya kwa kwenda nyumbani kisha kumpatia juisi aliyokuwa ameweka sumu ili kumuua. Shamsa macho alimtoka na kumtaka Jongo amsamehe kwa kuamini kwamba mama yake kumbe hakuwa mtu mzuri kwake. Jongo alimsamehe na kumwambia kwamba kosa ni la mama yake, hivyo kama msamaha angetakiwa kuomba mama yake na sio yeye. Hivyo anyamaze tu kulia. Shamsa alinyamaza kulia huku akijipiza kwamba hataweza kuja kumsamehe mama yake kwa kitendo alichokifanya. Hatakuja kumsamehe. Siku iliyofuata Shamsa akiwa nyumbani alisikia mlango ukigongwa. Alipokwenda kufungua alikutana na baba yake Bwana Samir akiwasili kutoka Mwanza. Shamsa alifurahi kumwona baba yake akimpokea mizigo yake na kumkaribisha. Shamsa alipoingiza mizigo ya baba yake ndani kisha karejea na kuchukua maji kisha akampatia baba yake kama alivyohitaji. Bwana Samir alipokea kisha alipiga funda moja kinywani kisha akaishusha pumzi akaiweka glass chini. Muda wote Shamsa alikuwa akimwangalia baba yake, asijue nini la kufanya kwa sababu aliona itakuwa ni aibu kama akimweleza uchafu aliokuwa akiufanya mke wake. Niambie binti yangu, kitu gani hasa kilichomfanya mama yako kuwekwa ndani polisi? Bwana Samir alimuuliza mtoto wake baada ya kusalimiana naye tu. Baba, yaani acha tu. Mama amebadilika sana siku hizi. Amebadilika kivipi? Ameiba mpaka amekamatwa na polisi au? So hivyo baba. Unakumbuka siku nilipokuja hapa kumtambulisha Jongo? Yeah, nakumbuka sana. Jinsi alivyokuwa akionyesha kuchukizwa na uamuzi wako. Nakumbuka. Ni kweli mama alichukia na mpaka nisemavyo nahisi bado anachukia, na ndio sababu kuu ilompeleka polisi. Sasa hebu niambie, maana sijui kisa kamili zaidi tu ya kuunganisha tu matukio, hata sikuelewi. Bi Ramla alikuwa na kijana anaitwa Abdul. Sijui kama unamfahamu. Huyu kijana ndiye aliyekuwa akimpa jeuri ya kujifanya anajua kila kitu. Abdul ndo nani huyo kijana? Na anatokea wapi? Simjui anapotokea wapi. Ila alikuwa ni mtu wake mama, tena kwa muda mrefu tu. Alikuwa mtu wake kivipi? Mbona unanichanganya? Siku moja nilikuta amelala chumbani kwenye chumba chenu kile. Hivyo sikuwa na namna. Sikukueleza baba juu ya hali iliyotokea. Cha kushangaza huyo kijana Eti anataka nioe mimi. Nilipokataa kuachana na Jongo, ndipo visa na matukio kila kukicha wakimfanyia kijana wa watu. Wewe, ina maana mama yako alikuwa ananisaliti, si ndio? Alafu wewe ulikuwa unajua na ulikuwa unashindwa kuniambia mimi kwa kipindi chote hicho, si ndio? Hapana mzee wangu, mimi nilikuwa sina uhakika na jambo hilo, hivyo nilikuwa nafanya uchunguzi ndipo nilipobaini kwamba ni kweli. Sawa, kituo gani wamepeleka? Wapo kituo cha polisi Buguruni. Kutokana na hasira za kitendo hicho alichofanya Bi Ramla, Bwana Samiri alikuwa hashikiki mpaka Shamsa akaanza kuogopa. Akaanza kumwogopa baba yake. Kwa siku hiyo mzee huyo hakuwa na masiara. Hivyo Shamsa alimwacha babake kama alivyo. Ila moyoni alijilaumu sana kwa kumwambia jambo hilo. Sasa hajui kitakachokwenda kutokea katika familia yao, hajui. Shamsa alimnyenyekea baba yake na kumfuata kisha kumpigia magoti mbele ya miguu yake na kumtaka msamehe mama yake kwa kitendo alichokifanya, kwani anaamini atajirekebisha. Bwana Samir akamwambia kwamba wewe, sipo tayari kumsamehe huyo mwanamke mwenye roho mbaya kiasi hicho. Kwa nini alifanya unyama na ukatili kwa Jongo? Hivyo mwache kwanza apate adabu, ale adhabu yake. Kwa hiyo waache polisi wakabiliane na serikali. Watakachoamua kukifanya ni sheria tuifuate mkondo wake. Shamsa alikubaliana na baba yake, ila waliagana siku inayofuata asubuhi na mapema kwenda polisi kufuatilia jinsi kesi inavyoendelea. Baada ya siku mbili kupita, Jongo aliruhusiwa kutoka hospitali na kurudi nyumbani kwa mama yake. Shamsa akawa kila siku anaenda kushinda nyumbani kwa mama Jongo ili uko karibu na mpenzi wake huyo mpaka pale hali yake itakapotengamaa. Siku moja wakati Shamsa akiwepo, pia Jongo na Zainabu wamekaa nyumbani hapo, walikuwa wakiongea maongezi ya hapa na pale. Ghafla bila kutarajia, Jongo alimtaka Shamsa aifuatilie kesi kuhusu mama mkwe wake, yani Bi Ramla. Shamsa aliacha tabasamu pana usoni mwake, kisha akamwambia Jongo ya kwamba baba yake, yani Bwana Samir, ndiye anaifuatilia kesi hiyo, hivyo yeye hajui kinachoendelea. Jongo alifika mbali zaidi akisema kwamba kesi ya Bi Ramla angependa ifutwe kwa sababu alishamsamehe siku nyingi sana. Yalikuwa maongezi yaliyoacha watu wote mdomo wazi. Baada ya muda mfupi baadaye walikuja wageni akiwemo Bwana Samir na rafiki yake kumwangalia Jongo. Hapo sebuleni sasa watu waliongezeka, walikuwepo baba yake Shamsa, rafiki yake Mzee Mashaka, mama yake Jongo na dada yake Jongo Zainabu. Wakati wanasalimiana, Jongo alionekana kuwa mnyonge. Alimtaka Bwana Samir amueleze jinsi gani kesi ya mkewe inavyoendelea. Bwana Samir alimueleza kwamba kwa sababu ya kukosa ushahidi wa kutosha, hivyo kila siku kesi inasimamishwa sababu haijakamilika bado. Hivyo alingoja ushahidi ili wasomewe mashtaka na kuhukumiwa. Jongo hakuridhika na majibu hayo hata walipotaka aachane na jambo hilo, lakini Jongo aling'ang'ania wafanye iwezekanavyo Bi Ramla atoke kwa sababu alishamsamehe. Shamsa na baba yake walifuatilia jambo hilo kwa kiasi kikubwa sana, huku Jongo akimtumia mjomba wake wasaidiane kufanikisha kumtoa na kuifuta kesi hiyo inayomkabili mama Shamsa. Kweli baada ya wiki moja mbele walifanikiwa baada ya kulipia na kumtolea dhamana shilingi milioni 12, na baada ya siku kadhaa mama Shamsa alitoka mahabusu na kurejea nyumbani. Tofauti na siku zote, Bi Ramla muda mwingi alikuwa ni mtu mwenye mawazo. Hakujua kama kijana yule Abdul atawezaje kutoka, maana kumwacha kwake mahabusu ilionekana kwamba kesi zote za mama Shamsa alizibeba kijana huyo, na ndio ilikuwa mwisho wake, lazima ahukumiwe kwa kosa kama hilo. Baada ya siku ya pili kupita tangia toke mahabusu, Bi Ramla aliomba apelekwe nyumbani anapoishi Jongo ili aende kuomba msamaha. Akamwomba msamaha mkwe wake mtarajiwa. Shamsa pamoja na baba yake walikubali, na siku iliyofuata wakampeleka Bi Ramla nyumbani kwa mama Jongo. Mama Shamsa alipofika nyumbani kwa mama Jongo alimkuta Jongo na mama yake wameketi sebuleni. Mama Shamsa aliwasalimia, kisha alimfuata Jongo na kumpigia magoti, kisha alianza kumwomba msamaha. Alimwomba msamaha. Jongo kwa huruma na unyenyekevu alimshika mkono mama Shamsa, alimnyanyua na kumwambia, nilishakusamehe tangia zamani mama, kuwa na amani kabisa. Bi Ramla alishindwa kujizuia machozi kumtoka kujutia kitendo alichokifanya. Kwa pamoja walisimama kisha wakakumbatiana kwa furaha, na Shamsa akamkumbatia mama yake na kumwambia, Kwa pamoja tumekusamehe mama, sahau yalopita, tugange yajayo. Kwa huzuni, Bi Ramla alilia machozi ya furaha. Akamfuata mumewe Samiri, naye akanyanyuka sofani, wakakumbatiana, na Shamsa naye akamfuata Jongo, wakakumbatiana kwa nguvu, huku akimbusu sehemu kadhaa katika paji la uso lake, huku akimwambia Jongo ya kwamba chaguo langu ni wewe Jongo. Wote wakafurahi na makofi yakasikika, wote wakishangilia Jongo na Shamsa walivyokuwa wamegandana. Hapo ndo kawa mwanzo wa maisha ya furaha na amani kwa Shamsa na Jongo. Kwani baada ya miezi miwili harusi ikafanyika bwana tena kwa furaha, na kwa muda mchache Shamsa alipata ujauzito na alijifungua watoto mapacha wawili wa kike na wa kiume. Aliwapa majina ya Amina na Amani, wote wakiwa wazima wenye afya bora. Na hapo ndo ukawa mwisho wa ubaya kwa Shamsa. Msikilizaji, mpaka kufika hapo ndo tunafika tamati mwa simulizi hii. Msimulizi niliyekusimulia simulizi hii naitwa Uncle J, na ninapatikana Instagram pale. Ukiingia Instagram, nenda kwenye upande wa kusearch, kisha andika tu kwa Kiswahili, yani Uncle J. Bye bye, tukutane wakati mwingine.